Irene? Mayele, smile kidogo. Yaani umemkazia Irene sana. Ah, Irene kajiseksisha sana jamani. Anaitwa Fiston Mayele. Sio Fiston Mayele, Fiston Mayele. Aristote. No, yani jaribu kuwa Bennett, yani space ni kubwa mna hapa katikati kama vile kuna umeme. Yes, Mayele umeamua kujiongeza Mayele Aristote.
Baada ya stori nyingi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Irene Uwoya na Mayele kwamba kwenye mahusiano, lakini haikuwa hivyo bwana. Mayele pamoja na Irene Uwoya walikuwa hapo kwenye project, yani wapo kwenye kazi na kazi hiyo ilikuwa ni ya kutangaza moja ya kampuni nchini Tanzania. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa kwake Aristote ameendelea kuachia video baadhi wakiwa wanafanya matangazo hayo, na kikubwa zaidi katika video hizi Mayele ameonekana kuwa muoga mbele ya Irene Uwoya, lakini kwa mujibu wa Aristote mwenyewe anachokiongea ya kwamba Irene Uwoya anajibebisha, yani anajirainisha kwa Mayele wakati anafanya kazi hiyo. So imekuwa ni kubwa sana hii, lakini pia ilikuwa ni story kubwa sana baada ya video zao kusambaa, watu wakajua bwana wawili hawa huenda wapo kwenye mahusiano kweli, lakini haikuwa hivyo, na kila mmoja yuko na maisha zake, na Mayele yuko na mke na yuko na watoto. Kwa hiyo huyu anayefahamika kwa jina la Irene Uwoya na yeye ana maisha yake mengine. So kilichokutanisha ni project moja tu ya kwenda kushoot tangazo. Kwa hiyo tangazo limewafanya wamekutana, lakini watu wametengeneza maneno mengi sana sana. Hii ni kubwa kweli kweli. Na check comment yako hapo utakometisha, lakini wacha nikuache umalizane na Aristote vile ambavyo anawasemesha au anawatania tania Mayele pamoja na Irene Uwoya. Unajua tena sogea sogea, msogelee, jibebishe na nini, mwisho siku kazi iwe kari msasa kisasa zaidi.